Nipe nafasi kidogo, nipe nafasi kidogo.
Kai babu, utawaangusha watoto wa kiume, wapatie degree yao bwana.
Subiri. Kuna kauli mbiu husema hivi, kuna kauli mbiu watu husema hivi. What a man can do, a woman can do even more. Si ndio?
Sana.
Kwa ngoja kidogo.
Mkaichukulia, mkaivaa, mkatoka nayo.
Wajua, si kukimbia nayo, wajua maneno hutamkwa, lakini tafsiri ya maneno watu wanayachukulia namna gani?
Eh.
Sababu jinsi unavyotafsiri ile kauli mbiu si anavyoitafsiri Mwamkondo ama Maliwaza.
Kweli.
Sasa zile tafsiri, na hakuna mtu ambaye aliweza kufafanua na kuelezea ile kauli mbiu manake nini haswa. Na tukaanza kuna kipindi tulianza kusema girl child, mtoto wa kike, wakalia mtoto wa kike ku empowered na kadhalika, na ikakuwa kweli. Sasa hivi watu wanasema male child. Kwa nini? Mbona kumetokea na tofauti ile? Kwa sababu tulikuwa na ile ya mtoto wa kike tukalia sana, mtoto wa kike ametelekezwa, amewachwa nyuma bwana, katika maendeleo, katika nyanja za kazi, kazini hana nini vyeo, mambo haya yakaja hata katika bunge mpaka sasa tuna wawakilishi wa kike, sio? Sasa kwa nini kukakuwa hivyo? Sasa hivi tunalia tunasema mtoto wa kiume ametelekezwa. Imekuja kujaje? Mbona mabadiliko haya? Kwa sababu gani yanakuja haya mabadiliko? Ni kwa sababu inaonekana sasa mtoto wa kike amepewa kipaumbele zaidi, yuko juu. Sasa kimsingi huyu mtoto wa kiume anakuwa kama mtu ambaye sasa anahofia uongozi wake. Sasa akihofia, badala ya kusema sasa mimi bana nianze kuwa mkereketwa, nitake kuchukua nafasi yangu, anarudi nyuma. Akirudi nyuma anatafsiriwa kama mzembe, lakini hatuji chini kuangalia, je, tulikosea wapi wakati tulikuwa tunasema tuna empower mtoto wa kike?
Babu.
Hatujakosa.
Babu.